Yanga, kila mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu tumemuamini kwamba anaweza kuja kuongeza thamani kwenye kikosi. Hatujasajili mchezaji wa kulipwa mshahara bila kufanya kazi. Hivyo licha ya kwamba tutawakosa baadhi ya wachezaji, lakini hilo halitutishi katika mpango wa kuweza kupata alama tatu kwenye kila mchezo. Kauli ya kishujaa, kauli nzito kidogo kutokea katika kikosi cha timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans, na hii ni kutokana na kuwepo kwa taarifa za baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba wataendelea kuweza kukosekana kwenye baadhi ya michezo kutokana na majeruhi ambayo wako nayo, na hii imefanya pia kocha kuweza kubadili kikosi chake na kuweza kupanga wachezaji wengine ambao pia wanaweza kuweza kuisaidia timu kwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Haya, liko vipi vipi? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. La asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukifuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati, na hii mimi ndiyo kazi yangu kuweza kukujuza kila ambacho kinaendelea. Sawa, sasa taarifa zilizopo ni kwamba Abubakar Salum Sure Boy, Yannick Bangala wamepewa kazi maalum na kocha Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Yanga, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa pengo au kukosekana kwa baadhi ya wachezaji mahiri akiwemo Khalid Aucho ambaye anatajwa kwamba atakuwa nje kidogo, lakini pia yuko Shabani Juma na pia wapo wengine ambao wametajwa kwamba majeruhi kwa hivi sasa yanawasumbua. Wakati wakiwa majeruhi nyota hao ambao nimewataja, wapo nyota ambao pia wametajwa kuwa watakuwa sehemu ya kikosi kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo nafasi kuiziba ni Yannick Bangala pamoja na Abubakar Salum Sure Boy ambao watakuwa pia wakisaidiana na nyota wengine katika eneo la kiungo. Na Yanga kwenye mchezo uliopita tulishuhudia waliingia uwanjani kwenye mchezo ambao walishinda bao 1-0 dhidi ya Geita Gold walivyokutana katika mzunguko wa pili kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale bwana, na Yanga wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Wachezaji ambao walikosekana ni Khalid Aucho, Shabani Juma katika mchezo dhidi yao na Geita Gold, lakini sababu ambazo zilitajwa kushindwa kuweza kupata huduma wachezaji hao ni kwamba wengine walikuwa wakisumbuliwa na malaria, ndiyo sababu ya kuweza kukosekana. Na Yanga wenyewe wanasema kwamba Yanga kila mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu tumemwamini kwamba anaweza kuja kuongeza thamani kwenye kikosi. Hatujasajili mchezaji wa kulipwa mshahara bila kufanya kazi. Hivyo licha ya kwamba tutawakosa baadhi ya wachezaji, lakini hilo halitutishi katika mpango wa kuweza kupata alama tatu kwenye michezo yetu. Anasema tuna kikosi kikubwa ambacho kinaweza kucheza katika mazingira yoyote na kupata matokeo mazuri, na kikubwa tunaamini kwamba timu nzuri ambayo itaonyesha ushindani mkubwa, lakini malengo ni kuweza kupata ushindi katika kila mchezo ambao tutakuwa tuna ucheza. Kwa hiyo Yanga kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kwenye mchezo uliopita walimkosa Aucho, lakini pia Shabani Juma walikosekana na nafasi zao ziliweza kuweza kujazwa vyema na kocha Nasreddine Nabi anaamini kwamba kikosi ni kipana, hivyo kukosekana kwa baadhi ya wachezaji pia Kunampa wakati mgumu kuweza kufanya uchaguzi wa wachezaji wengine kuweza kuwapanga katika kikosi cha kwanza. Lakini licha hivyo tumeona Yanga wameendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi kama ilivyo kawaida yao. Kwa hiyo nafasi zimezibwa vyema tuseme hivyo ndani ya kikosi hicho cha timu ya wananchi Young Africans, na wameendelea kubaki kileleni. Wanasema baridi ya kule juu kileleni inazidi kuwa kali zaidi. Yanga anazidi kuweza kutafuta masweta na wenyewe wanasema kwamba pale hawatoki hawang'oki mpaka wahakikishe kwamba msimu umemalizika na wametoa ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu wakimaliza msimu wako kileleni maana yake ni kwamba ndio wanakwenda kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kama itatokea umepoteza kwa msimu huu, basi huenda kama juto ni mjukuu kama kawaida ilivyokuwa msimu uliopita. Waliongoza kwenye msimamo wa ligi alafu wakashindwa baadaye kuweza kutoa ubingwa, wakaja wakanyang'anywa na Simba. Unasemaje? Una mtazamo gani kuhusiana na haya yanayoendelea? Karibu sana, yaache maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema baadaye tena.
C'est pas donné à tous les joueurs en Afrique de jouer en Europe, dans de bons clubs en Europe. S'il n'a pas bien commencé début de saison, etc., c'est parce que peut-être il n'était pas dedans à 100%. Il n'a pas compris exactement ce que je lui demande de lui. Maintenant, avec le temps, il a compris et c'est un exemple vraiment pour tous les autres joueurs. C'est un exemple non seulement dans le jeu, mais aussi dans le leadership, dans l'équipe et tout ça. Et il est vraiment en train de bien aider notre équipe à être performante et à marquer. Et franchement, je le remercie et je le félicite pour cela.
Anasema kwa mchezaji kama Saido ni mchezaji mkubwa kwanza, na sio rahisi kwa mchezaji wa Afrika kwenda kucheza Ulaya. Ukitoka Afrika kwenda kucheza Ulaya, ina maana tayari una kiwango kikubwa sana. Kama mwanzoni labda alikuwa hayupo, hakuwepo mchezoni, ni vitu vidogo tu ambavyo labda alikuwa hajamuelewa, hajaelewana na kocha, lakini toka arudi mchezoni, so ana mchango mkubwa sana wa kusaidia timu. Hata nyinyi wenyewe huwa mnaona performance yake ni nzuri sana na ni kubwa. Anampongeza na kumshukuru kwa kazi ambayo anayoifanya.
Pour Mayele, moi je ne vais pas vraiment parler des chiffres, combien de buts il a marqué. Moi je veux juste dire que Mayele, c'est un garçon très gentil, quelqu'un de très très sérieux, qui travaille, qu'avec toute la popularité qu'il a dans toute la Tanzanie, avec le supporter et tout ça, il reste les pieds sur terre, il est le premier à l'entraînement, il se donne à 100% à l'entraînement, et c'est les signes des grands joueurs cela. Il est modeste, il est humble, il répond que par le travail, et franchement aussi, c'est une grande chance pour Yanga d'avoir un joueur comme Mayele, et j'espère que Dieu